Niongee kitu kimoja kwamba msanii wote atakayetokea kumpinga huyu jamaa Yeye Mardin, mimi ni mkubwa kwake.
Makalia mama yake.
Nimeanza mziki kabla yake.
Yeah.
Ananiheshimu kama blaza yake.
Ndio.
Lakini uongozi wake unatakiwa uheshimiwe pia. Nafasi yake inatakiwa ipewe pia. Kwa sababu gani?
Usione Dickson anatamba.
Kuna wasanii wamefika pale walivyoona movement wakaona sijui vitu gani, sijui vitu gani, wakaondoka, wakadharau. Najua kuna mengi wataongea kwenye
Wanachukulia makalio.
Wanachukulia tunakifanya sisi makalio.
Chana.
Kuna wataongea baadaye. Tushirikiane kwa pamoja kwa kuwapinga.
Wasubiri kwenye interview.
Sawa? Kwa sababu gani? Huyu jamaa nishasikia vita vyake vingi sana. Toka nipo Dar es Salaam nimesikia vita vyake vingi, anapigwa vita sana.
Yes.
Umesikia?
Yeah.
Kwamba yeye anataka aondoke yeye na Amosi sijui vitu gani. Kuna mambo mengi yanaongeleka mimi najua tu.
Hapo vipi?
Alafu waga sipendi kuongea.
Yeah.
Lakini waga ni mzee wa kuongea ukweli, reality.
That is.
Hakuna msanii, hakuna kiongozi mvumilivu kama huyu na Amosi.
Kama huyu Imagine Amosi.
Amosi Lango Joshua.
Amosi Lango Joshua. Yule jamaa ni mvumilivu sana.
Tokea New Light yule brother.
Tokea New Light jamaa anaongoza.
Wanamtusi hapo
Wanamtukana tu.
anakabidhiana kazi, wanamwambia aishe hapo.
Umeona?
Sasa ni mvumilivu.
Mwisho wa siku leo hii Mardin amewekwa kuwa kiongozi wanayesimamia wasanii. Unasikia? So wasanii wengine wameanza kumpiga vita.
Tena wengi sana.
Hapo walizaliwa jana hapo.
Umeona?
Ni kwa sababu wenyewe wanataka wawe viongozi.
Nimewasikia siku hizi ndo nimejua. Mimi nilikuwa sijui kama Yeye Mardin ni kiongozi wa wasanii.
Ndio.
Nilivyosikia nikasema wamempa mtu ambaye ni ana akili timamu.
Na ni sahihi.
Ni sahihi pia.
Na ni sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kumuunga mkono ndugu yetu. Kesho na wewe unaweza ukachaguliwa kuwa kiongozi. Atakuunga mkono pia.
Na utashindwa na
Yes.
Yes,
Na unaweza ukashindwa ukamuuliza yeye utaratibu ukoje ulivyokuwa unafanya kazi yako akakuelekeza.
Sahihi brother.
Kwa naomba tuongozane. Kwa hiyo kiongozi ni sio kazi rahisi. Hii All Stars ambayo tumefanya leo, sawa? Ni All Stars ambayo utampa lawama nyingi sana. Imagine leo yeye hajarekodi.
Ameshindwa kuingiza
Ameshindwa kurekodi vocal.
Mimi nimwambia atarekodi.
Hata rekodi.
Basi nitakiwa hivi.
Hawezi kurekodi. Tumemkatalia. Mimi ndo nilikuwa nimesimamia vocal.
Ndio.
Nimemkatalia. Asirekodi.
Yeah. Of course.
Kwa sababu ngoma ilikuwa inatakiwa dakika 10.
Of course.
Wasanii wengine wameeneza hizo dakika 10. Kwa hiyo dakika 10 haikutakiwa kupita.
For sure.
Yes.
Kwa hiyo imagine nimemstop
Nilipiga dakika 10 na ngapi pale?
Nimepiga dakika 10.
Mimi.
Hicho basi yani.
Yeye mwenyewe.
Ah, wewe sio dakika wewe sekunde.
Alika
Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba tushirikiane kwa pamoja kumuunga mkono ndugu yetu yeye Mardin, kwa sababu kuna leo na kesho.
Dakika 10.
Mardin anajua.
Leo ni kwake anaongoza.
Na kesho ni
Muhula wake utaisha, utakuja
Muhula wa kesho aratoni. Muhula wa kesho.
Sasa leo labda bado namlaumu leo.
Kweli nakwambia
Kesho muhula wako utakuja. Utalaumiwa na wewe pia hivyo hivyo na tutakuunga mkono.
Sanaa hii moja hivi.
Sana ni hii moja tu.
Sahihi kaka.
Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba tuungane mkono kwa pamoja kumuunga ndugu yetu. Tusimtupie lawama nyingi sana. Tutamtoa kwenye reli.
Mardin ni kiongozi mzee.
Ni sahihi kaka.
Nimeishia hapo.
Mimi nisikate kauli. Sikate kauli. Yeye Mardin.
Wanachukuliwa mbaya unapoongea wewe reality hapo nakuelewa huyu jamaa hapa anaongea anachukuliwa.
Kwanza Ongeza.
Hapo mimi naelewa hapa nachukulia makalio comment na
Tupige makofi.
Sasa wale wengine follow, wale wengine wanataka yeye atuendeshe aje? Atuendeshe aje? Au brother, wanataka wewe watu tuone tuandikia mpaka mavesi.
Nafuata inbox Lakini Interview hapana.
Unajua kama ni kiongozi. Wote vile.
Sikia, hapa amenyooka, hiyo ni kweli.
Kabisa.
Anaweza kanitusa ujikuta kwenye ama matusi mimi naishi humo humo.
Kwani Ndio huyu.
Sifuati inbox nachukulia hizi.
Hiyo ajabu.
Wamo twende shale veni.
Nisha kurufishana na Aristoni, haya mambo ya interview hapo.
Ulikuwa Dar es Salaam.
Tunakosoana tu.
Sawa. Ulikuwa Dar es Salaam. Sawa. Lakini Mardin amechukua uongozi.
Anapambana.
Narudia kusema nimefanya vitu vingi sana.
Na kunyoka sana
Ni wewe tu kaka.
Narudia kusema kwamba Mardin hapa alipo. Baza P yuko hapa. Baza P.
Sikuwa nataka kufungua.
Braza P. Baza P. Bwana Dicky.
Tunaishi naye hapa.
Bwana Dicky.
Au sio?
Unasikia vizuri si ndio? Mardin, jisikie kuwa wewe ni kiongozi wa kwanza kwenye All Stars ya Kambili kufanyika matumizi sawa, budget sawa, budget na kila kitu kizuri sawa. Bro, leo fanya vizuri sana. Leo tumekula, tumepata starehe zote.
Kwa nani?
Leo kasimamia shughuli fresh.
Umefanya yani, kama ni shughuli umesimamia shughuli vizuri.
Sawa, kama ni kula, matumizi ya starehe, kama ni kuimba, wasanii wameenda kwenye protocol ambayo iko vizuri. Sawa, pia ndo All Stars ya kwanza, malejendari kusimamia vizuri.
Wengi wanachukia ile sifa.
Ndo All Stars ya kwanza.
Sikiliza kule kwengine.
Watu sasa hivi mwanangu ni hivi, yani sifa ambazo unampatia Mardin, wengi wanachukia.
Mimi lazima nikunongoneze.
Yeah.
Na ndio maana wengine wanataka kuvimba bro.
Yeah.
Wanataka zile sifa ambazo tunazokupa wewe wapewe wenyewe.
Wapewe wao.
Ongea jambo, ongea jambo.
Yeah.
Sasa dawa ni ushirikiano.
Oh, Bugatti. Sema kitu mwanangu.
Yaani dawa ni ushirikiano.
Ushalewa wewe.
Hapana mwanangu. Ongea kitu chochote utakatakata.
Wewe follow. Tuheshimiane. Follow hujalewa hujanywa.
Leo
Kitu kweli.
Kusema kweli bro, mimi nadhani hata wanafiki wengine waelewa.
Ndio.
Kuna vikao vingi wananisogelea, mimi nasikiliza kama sisikii.
Yeah.
Lakini waga nampigia brother simu na namuelekeza baadhi ya mambo.
Ndio.
Kama leo hivi asubuhi ya leo kuna kikao kingine.
Asante kwa taarifa za wewe Diki anafanya hivi.
Niliambiwa tiriri, nikasikilizia nikasema
Mimi nikolee vipi kwanza? Ghafla tu nikolee vipi? Wa makalio afu na kuverify maneno yangu.
Sasa yeye ongea chochote.
Nikolee vizuri. Kweli naambia wewe hii mwanangu.
Pia niseme kwanza shukrani kwa hatua ambayo tumefikia. Mungu kwanza.
Sema hii sanaa tunaishi na vizazi na vizazi.
Niseme asante, maana ni kitu ambacho sio rahisi.
Ndio kiongozi.
Kwanza sanaa ilikuwa mbali sana, wasanii walikuwa ni wengi wanafanya makubwa, lakini yale makubwa yalikuwa hayana ukubwa ndani yake. Sasa ule ukubwa
Ukubwa ulikosa ndani yake kwa sababu support kipindi kile ndani yake.
Yes, ndio maana nimeanza.
Ilikuwa ya ubaguzi.
Lakini sasa hivi ukubwa umeanza kuonekana kwenye makubwa ambao wasanii wanafanya. Sasa kwa nini tubaki chini na wakati tayari wasanii ni watu wakubwa ambao ukiimagine Follow anafika Baraka, sawa, anajaza ukumbi ambao hakuna mtu yeyote ashai kuujazaga.
Ndiyo.
Sasa kwa nini huyu mtu akiwa Nyarugusu anakuwa yupo kwenye level ya chini, alafu akifika sehemu hafanyi chochote kile cha kuonyesha kwamba yeye ni nani? Inakuwa ni aibu, alafu hatuna tunachokifanya.
Hapa niko sehemu alafu tuko na wasanii wenzangu.
So, kwa hiyo Mungu huenda anaweza akasema kwamba kuna maono anatoaga kwa mtu.
Nataanza kurudi lakini.
Mimi ni njia, so nimechaguliwa ni kama njia, ili pale ambako Mungu ataruhusu nitoke, mwingine haje, anaendeleza kile ambacho tumetengeneza, yani tumetengeneza.
Nategemea kufika hapo saa 2 nikifika
So, kwa hiyo ule umoja wetu
Kila mtu ni mmoja mmoja
hapo kwenye upango.
ule umoja wetu ambao tumeutengeneza sisi, nia ni kutaka uwe endelevu ili sanaa yetu iwe na uzito ambapo msanii akisema chochote Nyarugusu iseme kwamba msanii kaongea.
Ndio.
Kutokana na muonekano na uzito wako, sio kama vile ambavyo msanii anapokuwa anapita mtaani kama zamani kwamba sijui moja mbili tatu anakuwa kwenye wanzu kituko wote, sijui unakuta it is no, it makes sense. Kwa hiyo tulitaka kubadilisha sanaa iendelee. Kwa hiyo mimi nia yangu mimi na kuchukua haya madaraka, sio lengo kwamba napenda sifa, hapana. Kwa sababu nikisema nipende sifa, hao mademu wote ambao wako kwenye muziki labda ningekuwa nishapitaga nao
Kabisa.
Lakini ukiuliza wote mimi
Ah, vita Vixen hawa. Dike sana waelewa.
Lakini naishi kama dada na kaka.
Na kaka hizi kwenye
Nia ni kutaka sanaa, sawa? Humu ndani kuna talent ambazo sasa hivi zinaanza kutoka zinaenda nje mpaka TZ na tuona hadi East Africa. Sasa kwa nini tubaki nyuma muda wote?
Shikie brother ongea neno kidogo.
Tutumie akili, sanaa ni akili. Ina maana tukopi kile ambacho nchi inatuongoza. Muziki usiona sanaa ya Tanzania inatupa kwanza picha yoyote.
Yuko Mwanza hivi hajarudi.
Kuna vitu ambavyo tunafanya hatupati picha. Lakini Tanzania yenyewe sanaa ile tunasema Bongo Flava, sawa?
Asha tochi yes hapo.
Kuna picha wanatupa kupitia wale mastaa ambao tunawaona. So, kwa nini sisi tunafanya nyimbo ni Bongo Flava na wale ndio wenye Bongo Flava yao. Kwa nini sisi tubaki kwenye kufanya nyimbo ambazo zipo loko? Kwa nini? Na wakati sisi tunafanya muziki ambao unaitwa Bongo Flava.
Shida ubongo unaishi kwenye mandhari au udongo mwekundu na mavee na jere.
Tubadilike. Umeona? Nafasi ambayo labda nafasi ambayo mmenipa, huenda
Brother, wewe naye.
Yaani nakwambia kweli mimi sidanganyi.
Nafasi ambayo mlinipa huenda iwe na faida kwangu, lakini faida yake watakaokuja nyuma wataiona.
Follow.
Sawa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tusapotiane, tushikamane. Sanaa ni yetu na yanayokuja ni mengi mazuri. Najua Nyarugusu itafurahi kwa kile ambacho tunakiona hapa na pale.
Ambe brother ongea kidogo naye.
Hamna sapora hapa na kunywa.
Ongea kidogo. Ndio.
Cheo siku zote waga ni karata. Na kama ni karata imedondokea kwa blue. Kwa hiyo ingawaje anapigwa vita mwenyewe hapa, labda vita vyake anapopigwa yeye ndio vitaleta mwangaza mbele akipambana.
Correctly.
Kwa hiyo kikubwa
Mimi nimekutana
Ni bifu za makalio za chooni hapo akipiga hapa anaishi.
Alikiba yuko pale, Mario yuko kumbe. Wapo wote kwenye crew moja wote.
Hapo kamera ya watu haifiki pale.
Unawaelewa vipi? Unawaelewa vipi?
Wanaweshiki.
Unawaelewa vipi?
Warehouse Masaki pale wako kushiriki hiyo show.
Wapo kamera haifiki pale.
Haifiki.
Ina shoot.
Haiwezi.
Wanapigwa stop.
Bapikwa stop mpaka iwa.
Wakina Abi Champs ana bifu na Mario, lakini walikuwepo kwenye nani, kwenye kundi moja, kwenye na sehemu yote. Kwa sababu waka wanakaa kwenye sehemu moja. Kama mtu hajaingia kule stejini, si kuna sehemu ya watu wanakaa.
Zile sofa zinapangwa mabigi artist mnaishi.
Backstage. Backstage. Yes.
Wanakaa pale wanapiga story.
Backstage.
Kwa na sisi pia inabidi tusapotiane. Ili tufikishe sanaa yetu mbali.
Ndio kweli.
Tukisapotiana, hao ndugu zetu watatuelewa.
Correct.
Umeona? Sasa hivi muziki wetu unaenda mbali sana sasa hivi.
Iyo for real. Founder yupo huko, founder.
Founder yupo.
Walimsikia mbe humu kama ni AD kama kwa RD kona
Imagine Alaska, bro.
Alaska sasa hivi
Alaska sasa hivi amefika
kina Msakatonge wakamsikia.
Kina Ludiva sasa hivi.
Amepewa
Ndio wanaisha kama soma sasa kama
Mpaka wamwamini. Mwisho wa siku atampigia
Unajikuta yeye Martin kukifanya wewe kifanye tu japokuwa anakutusi.
Yeah, sawa.
Alafu tunakisapoti vipi sisi? Lakini sisi tatizo ni moja, sawa. Mimi nataka zungumze jambo kuhusiana na hawa wadogo zetu. Anasema wadogo, mimi hawa ni wadogo zangu, hawa ni wadogo zangu.
Wadogo zetu.
Tunafanya sanaa lakini kuna ule muda tunajikuta wanavimba. Tunachukulia makalio avimbe tu fresh hizi.
Wewe makalio kama toka makalio kama.
Adunge.
Sasa leo mimi nikimtarget tu hapa nipite kwenye ngo zangu. Huyu hapa adafui. Aje akimapproach Dicky ama approach Polite akimtarget hivi. Huyo adafui yeye. Alafu yangu za Dicky nazielewa, Dicky anaelewa nusu, namuelewa nusu. Naelewa Dorei nusu, naelewa Polite nusu. Wanamuelewa wao na kina Jackie Dozi na kina Rock Nation. Lakini tunapo approach madogo amna tunyoshe hivi. Twende hivi. Unaishi hapa hii makalio. Mimi naona kama matako sielewi.
Ah, brother. Chengine ni kwamba huwa tunakaa kwenye
That is it. That is good.
Lakini kitu sisi tupushiane, tusaidiane poa.
kazi.
Niki approach follow nituze kwenye interview hapa. Na kuchukulia makalio hapo mimi na ulikuta unaimba mimi na unanikuta nafanya kazi.
Alikuwa shabiki, yani alikuwa shabiki anakuja kuwa msanii.
Lakini tuishi slow slow tu tunapushiana. Lakini kuna zile kauli za ujeuri. Kuna ile hali ya mtu anajikuta yeye ndo yeye. Alafu najikuta huyu hapa aliishi kabla ya vizazi fulani. Alafu hiyo vizazi niliishi navyo mimi, yeye hajaanza kazi. Nimcompare vipi?
Sahihi.
Ni vibaya. Na kuna wakati mwingine tuanze kuweka heshima.
Tuna mute.
Tupo na malegend hapa. Pia tupo na watu ambao walifanya hit nyingi sana. Tukiwa na kiongozi Madin na wengine wote, unaona?
Inabona nene mpaka iwa.
Tukuwe na heshima bro.
Mpaka watu ishi huko tu.
Ile.
Heshima itaweka kitu cha muhimu kwenye sanaa yetu.
usiseme.
Tukiwa na heshima kila kitu kitaenda.
Polisi haswa.
Polisi haswa.
Na heshima avamanga heshima.
Ngoma ile.
Hadi vichiri palofungwa, vichiri palofungwa.
Mwanafungwa.
Ndio kipindi vichiri kilifungwa. Ndio hiyo nyimbo vichiri kafungwa.
Dina.
So naweza nikasema kwamba kiufupi, in short,
Mimi nachoweza kusema ni kwamba mimi ndo nimeanzisha hii mada.
Yes.
Nimeanzisha hii mada na
Sikiliza brother, yes.
Nani ndo anapiga
Mashemeji ni
Aratoni kaka anaongea Aratoni.
Iko hivi.
Nani Agoboi?
Tumetengeneza vizazi vingi sana kwa sababu lengo lilikuwa ni kukuza industry yetu.
Nyinyi ni wazazi. Sasa hivi nyinyi ni kama wazazi.
Sisi ni kama wazazi, sawa.
kwenye sanaa, of course, yeah.
Na tunachoendelea kukifanya mpaka sasa hivi ni kutaka kukuza sanaa yetu. Sanaa yetu ipo nyuma sana, tusijidanganye kwamba sisi ni mastaa, sijui kitu gani.
Mpaka tunashindwa kumiliki mkoa wa Kigoma. Na wakati views zetu ni nyingi kuliko wanaoishi pale mjini.
Tunashindwa kumiliki mkoa wa Kigoma. Of course.
Ndio kitu ambacho mimi kipo kwenye akili yangu kinaniumiza, bro.
Views tunazozipata ni nyingi sana for alafu mkoa wa Kigoma hatutambui kwa nini?
Sasa gonga tano kidogo.
Hawajui.
Tunaishi hapa miaka 26 sasa hivi.
Sana.
For real, Dike, subiri, kuna msanii ambaye aliniambia Aristoni.
Views kama zote hapo pale
Nika view ni view mimi nilifungua nani profile yake ya YouTube. Afu na compare ya Dickson, alikuwa anaishi Kigoma, alikuwa elewi yeye. Yupo Kigoma pale pale. Diki kampiga subscribers za yani yeye kamtambuka watu 3,000, jamani alikuwa kwenye watu kama 4,000 sijui. Diki po kwenye 7,000 8,000.
Yeah, 7,000.
Afu na compare huyu jamani, yani big artist pale Kigoma anaeleweka sa. Afu naangalia subscribers, Diki amempiga sana.
Alafu Kigoma
Nikasema huyu jamaa pale wanamchukulia tu kiuraia, labda mkimbizi, labda hawajamuelewa. Lakini yule jamaa ni anda sana kwa subscribe kwa channel ya Dickson. Lakini wanaishi kiuraia, wanasapotiana.
Yeah.
Ya, na kuna siri ambayo labda nikitoa, nataka nitoe kwanza dokezo kwa kuhusu maendeleo ya sanaa yetu.
Na usanaa hapa nyuma tunaizalilisha sisi wenyewe, lakini
Hapa tunakuja
Sisi wenyewe
tuna subscribers. Mimi namzidi Gave wa Buru ule wa Kongo.
Tunakuja kwenye Sana sasa hivi sawa, tukitoka hapa kuna hatua zingine zinafuata na kuna app, kuna website ambayo inatakiwa iwe Nyarugusu ya kuhusu muziki wa Nyarugusu.
Safi sana.
Yeyote ambaye uwe underground, umetoa nyimbo leo, kila nyimbo za wiki zitakuwa zinapostiwa kwenye hiyo website.
Nyarugusu Flavor.
Yaani hapo mtakuwa mmetisha.
Bro.
Mtakuwa mmefanya kitu cha ungwana sana.
Hiyo inakuwa ni support kwanza kubwa ambayo uwe underground usiwe, lakini nyimbo za wiki lazima kwenye ile website, kila mkimbizi na kila ambaye yuko lazima akute hiyo nyimbo.
Lazima ongea kitu kwa sababu Wanawadharau.
So, ni vitu vingi ambavyo vipo, so kwa hiyo kuna sehemu tutaelekea, kuna sehemu tunaenda. Kwa hiyo yes.
Mimi nitafanya.
Kuna sehemu zinaenda na hiyo tayari budget tayari ipo na uwezekano hiyo app muda wowote itawekwa hadharani na itatumika. Yes, hiyo ipo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanyike.
Yeye Mardin nitapenda sana.
Iko hivi.
Nikifungua hiyo app nitapenda sana hapo, nashukuru.
Iko hivi. Nafikiri kwamba hili swala inabidi tufanye hitimisho. Lengo lilikuwa ni kuweza kuendeleza nani sana.